Ya kupokea waendesha baiskeli wa kikundi cha Twende Butiama walioanza safari yao jijini Dar es Salaam kama nilivyoeleza, wanaelekea Butiama ambapo watakuwa kule katika kuadhimisha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere kama angekuwa hai. Lakini sisi tunasema Mwalimu Nyerere yuko hai kwa sababu yale aliyoyafanya bado yapo na yataendelea kuwepo, na kwetu sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tuna dhima ya kuyatunza na kuyaendeleza. Kwa maana hiyo, nichukue pia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza waendesha baiskeli wa kikundi Twende Butiama kwa moyo wao wa kujitoa katika kuhakikisha wanatangaza na kumuenzi Mwalimu Nyerere kwa vitendo. Kwa nini mbio za baiskeli? Kwa nini wametembea kwa baiskeli? Ikumbukwe kwamba Mwalimu Nyerere ndio alikuwa kiongozi anayeongoza harakati za ukombozi katika nchi yetu na pamoja na bara la Afrika. Kwa wakati ule baiskeli ilikuwa sehemu muhimu ya mawasiliano, ya kutembea, ya kufika hapa na pale, na haikutoa trace yoyote. Mtu anatoka hapa na baiskeli anaenda Chamwino, anaonekana anaenda mwendo wa kawaida, lakini lengo lilikuwa kupitisha ujumbe wa ukombozi wa bara letu la Afrika na hususan Tanzania. Kwetu sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tupo katika kuratibu zoezi hili mpaka pale itapofikia kilele tarehe 13 kule Butiama, nyumbani kwa Mwalimu Nyerere.
Lengo la msafara wetu huu ni kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii ambao ndio waratibu wa miaka 100 ya Nyerere katika kumuenzi baba wa taifa. Pamoja na malengo mengine ambayo tunayo sisi kama Twende Butiama, lengo mojawapo ni kuhamasisha utalii wa ndani. Hii miaka 100 sisi ni mwendelezo wa kuendelea kumuenzi baba wa taifa. Twende! Twende! Kuna nini?